Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu akubariki wewe ambaye umekuweko tangu siku ya kwanza, ya pili na leo siku ya tatu ya semina yetu. Bwana Yesu akubariki sana sana. Lakini Mungu akubariki wewe ambaye leo ni siku yako ya kwanza. Nani leo anafika kwa mara ya kwanza? Oh. Watu wawili. Basi tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na semina, tumeendelea kujifunza kumtumikia Mungu tangu ile siku ya Jumatano. Tangu siku ya Jumatano tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kumtumikia Mungu na kichwa kikiwa kwamba wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa, sio kesho, ni sasa. Hilo ndio limekuwa kichwa cha somo chetu. Na mstari wetu wa msingi unatoka katika ile Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Nitasoma katika jina la Bwana. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa hiyo tangu ile siku ya kwanza, siku ya Jumatano, tumekuwa tukisisitizana kwa habari ya kumtumikia Mungu sasa, wakati huu, kwamba tunapaswa kumtumikia Mungu maadamu ni mchana, kwa wakati na nafasi hii ambayo Bwana ametupa. Na tukaendelea kukumbushana kwamba ni muhimu kila mmoja utambue ya kwamba umeletwa au umekuja hapa duniani kwa mpango na makusudi maalum ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu ukaelewa ni kwa nini Mungu amekuleta hapa duniani, au kwa nini baada ya kuwa umeondoka, amini, baada ya kuwa umeokoka hujaondoka duniani, lakini Bwana amekuweka. Lipo kusudi. Lazima ujue lipo kusudi. Mungu hajakuokoa kwa hasara, hajakuokoa kwa bahati mbaya. Lipo kusudi. Kwa hiyo tukasema kwamba ukishalitambua kusudi, unapaswa sasa ulisimamie na ulitumikie sasa. Sasa tukasisitizana kwa habari ya muda kwamba muda huu ambao unao uutumie vizuri. Fanya kwa ajili ya Bwana. Usiseme nitafanya kesho, nitafanya mwaka kesho. Hujui yatakayozaliwa na kesho. Huna uhakika kama kesho utakuwepo. Huna uhakika kama kesho utapata hiyo nafasi. Kwa hiyo fanya sasa. Lakini tukakumbushana pia kwamba Biblia inasema tutapata tuzo. Kuna kulipwa. Kuna kulipwa baada ya kuwa tumeondoka hapa duniani, kuna kulipwa. Japokuwa hata hapa duniani yapo malipo. Kuna wakati Petro alimuuliza Bwana Yesu kwamba sisi tumekufuata, tumekutumikia wewe, tutapata nini sasa? Akamwambia hapa duniani mtapata mara 100, alafu mtapata na uzima wa milele. Lakini mbali ya hiyo kuna kulipwa kwa watakatifu. Wakati ule wa karamu ya mwana kondoo, kwenye kile kipindi cha miaka 7, kuna kipindi kitakuwepo cha kupokea malipo, tuzo, thawabu, ujira kwa kazi ambayo watakatifu tumefanya hapa duniani. Kwa hiyo tukasisitizana tu kwamba ni muhimu tufanye kazi zetu kwa ubora, tufanye kwa bidii, tufanye kwa uaminifu, maana zitapimwa katika viwango vya kimungu ili kwamba tuweze kupokea thawabu. Kwa hiyo huo umekuwa ni msisitizo Tangu siku ile ya kwanza, siku ile ya Jumatano. Lakini Jumatano tulikumbushana kwa habari ya kutimiza wajibu wetu. Kile ambacho unapaswa kukifanya kwa ajili ya Bwana, ebu kifanye, ukifanye. Kila mmoja asimame atimize wajibu, ili kwamba tuweze kuona utendaji kazi wa Mungu, tuweze kuziona baraka za Mungu, tuweze kuona uaminifu wa Mungu katikati yetu. Kwa hiyo siku ya kwanza tulimuona Debora, tukamwona na mwanamke Yaeli, namna ambavyo walisimamia nafasi zao, wakatimiza wajibu wao kwa uaminifu, na Israeli walipata ukombozi, wakakaa raha kwa kustarehe kwa miaka 40, kwa sababu tu ya hawa watu wawili waliosimama katika nafasi na kutimiza wajibu wao. Lakini siku ya jana tulikuwa tukikumbushana kwamba katika kumtumikia Mungu swala la upendo ni la muhimu sana sana sana. Swala la upendo ni la muhimu sana. Tunapaswa kuonyesha kwamba tunampenda huyu Mungu, tunampenda Mungu aliyetuokoa. Na tukaona tukajifunza kupitia mwanamke huyu ambaye alikuwa na mafuta ya marhamu, jinsi ambavyo alijitoa kwa muda wake, jinsi ambavyo alijitoa kwa mali yake, jinsi ambavyo alijitoa kwa kunyenyekea, hata akaweza kumfuta Yesu miguu yake kwa nywele zake. Tukaona namna ambavyo alionyesha upendo wake kwa Bwana Yesu. Na sisi kila mmoja anatakiwa atafute namna gani utaonyesha upendo wako kwa Bwana Yesu. Ni juu yako kila mmoja kutafuta namna ya kujipendekeza kwa Bwana Yesu, namna ya kwenda kwake na kuonyesha upendo kwamba unampenda. Lakini tukaona pia kwamba hatuishii kumpenda tu Bwana Yesu, tunapaswa na kuwapenda wenzetu, wanadamu wenzetu. Tukaona jinsi ambavyo Yesu alitolea huu mfano, akaeleza kwamba siku ile mwisho itakapofika, siku ya mwisho, atakapokuwa ametukusanya watu wote, atatubagua kwa vigezo vya kondoo na mbuzi. Sasa akasema kwamba wale mbuzi wale kondoo walio mkono wake wa kuume, akawaambia, njoni kwangu ninyi mliobarikiwa, kwa sababu nilipokuwa na njaa mlinilisha, nilipokuwa na kiu mlininywesha, nilipokuwa hospitalini mlikuja kuniona, nilipokuwa kifungoni mlikuja kuniona. Kwa hiyo tukahimizana kwamba ni muhimu tuhakikishe tunawatendea mema watu wanaotuzunguka. Na Biblia inasema hasa jamii ya waaminio, lakini bado na hata kwa ambao hawajiamini tunatakiwa kuwatendea mema ili wamuone huyu Yesu tuliye naye, ili wauone upendo wa Bwana Yesu kupitia maisha yetu. Kwa hiyo kila mmoja kwa namna ambavyo Mungu amekubariki, hakikisha unafanya kitu kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo ambayo kwa ufupi tuliokuwa tumejifunza. Na leo tunaendelea siku yetu ya tatu. Leo tutaangalia tunamtumikiaje Mungu. Leo tunakwenda kuangalia kwa habari tunapopitia katika mazingira magumu ambayo yani mazingira magumu kuyaelewa. Unapokuwa uko kwenye mazingira magumu kuyaelewa, bado unatakiwa umtumikie Mungu. Bado unatakiwa ufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano tutakao kwenda kuangalia ni mfano wa habari ya kuja kwa Bwana Yesu. Kuja kwa Bwana Yesu hapa duniani kwa ajili ya kuleta ukombozi. Ndio ambao tunakwenda kuutumia. Nataka niseme katika maisha ya kila siku kuna mazingira ambayo tutayapitia yanayoeleweka na yanatufurahisha, lakini kuna mazingira mengine tutayapitia yataonekana yana utata. Kuna namna unasikia Bwana amekwambia kitu, lakini huoni, huelewi, yani hapa inakuwaje, au hapa ninatokaje, au hapa ninafanyaje. Unaona kama vile mazingira yanapingana na ile sauti na neno la Mungu. Lakini sisi kama wanadamu, kama watoto wa Mungu, kama watu tuliomwamini Mungu, tunatakiwa tusimame na tuamini sauti ya Bwana na ahadi ya Mungu pasipo kuangalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara zote mazingira yatakuwa rafiki. Hapana, kuna wakati mazingira hayatakuwa rafiki, yataonekana kutukatisha tamaa, yataonekana kupingana na sisi, lakini sisi tunatakiwa kusimama thabiti sawasawa na tulivyomsikia Bwana au sawasawa na Bwana alivyotuonyesha. Tung'ang'ane hapo. Tuking'ang'ana hapo tutauona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba twende tukasome katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Nataka nikuulize, hivi unafikiri unabii huu kwa watu wa wakati ule, wa kipindi kile, ulikuwa unaeleweka kweli walipokuwa wakiusoma au waliposomewa kwenye sinagogi? Sidhani kama ulikuwa unaeleweka. Sisi leo tunauelewa kirahisi kwa sababu yamekwisha kutokea. Tumekwisha kuona kweli kuna mwanamke alikuwepo Mariamu, Biblia inatuambia aliyekuwa bikira alizaa mtoto wa kiume. Lakini hapa hili ni neno la Mungu ambalo walikuwa wanaambiwa Israeli, wanaambiwa taifa la Mungu kwamba Bwana anakwenda kuwapa ishara. Unaona, anakwenda kuwapa ishara kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Mungu alikuwa anajaribu kuendelea kufuatilia ile ahadi aliyokuwa ameiahidi pale katika ile bustani ya Eden. Pale katika ile bustani ya Eden alitamka kama akasema kwamba anaweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, ya kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa nyoka, wakati uzao wa nyoka utaponda kisigino. Sasa umefika wakati anawaambia kwamba jamani, ninakwenda sasa kuwapa ishara. Kwa hiyo hili jambo halikuwa linaeleweka, lilikuwa ni gumu, lilikuwa ni tata, kwamba hujui ni mafumbo gani haya Yesu amini Mungu anayoyasema, ni kitu gani ambacho anataka kukifanya. Lakini tunaona jinsi ambavyo yalihitajika maombi endelevu, maombi ya kung'ang'ana, na Bwana aliweka mzigo kwa watu wakaomba, hatimaye haya mambo yakaja kuwa halisi, yakatokea, na kila mmoja akabaki anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, nataka niseme kuna mambo mengine Mungu atasema na wewe ambayo yataonekana hayaeleweki. Unapoyatafakari unaona kama hayaeleweki, hayaingii akilini mwako, hayakolei vizuri, lakini uking'ang'ana kwenye maombi kuna wakati yatakuja kuwa halisi na utamwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba twende katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 36 mpaka wa 38 tukamwone huyu mwanamke. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 36 mpaka wa 38. Neno la Mungu linasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu Alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Akawatolea habari zake. Hapa tunamuona huyu mwanamke anaitwa Ana binti Fanueli. Huyu alikuwa ni mzee wa miaka mingi kweli. Ukianza kuangalia
Sifa zake, tunaambiwa ndio alikuwa ni nabii. Alikuwa ni nabii, lakini Biblia inatuambia alikuwa amekaa kwenye ndoa yake kwa miaka 7 tu. Alikaa kwenye ndoa miaka 7. Baada ya miaka 7 mume wake alifariki, na alipofariki akawa ni mjane. Sasa hatuambiwi kama aliwaachia watoto, yamkini hakuwa na watoto, na ndio maana alikuwa na muda mwingi wa kukaa hekaluni, kwa sababu kama angelikuwa amemwachia watoto wawili watatu, ingelikuwa ni ngumu kwamba atafanyaje kwa habari ya hawa watoto. Sasa unajua, ukichukua Biblia inasema kwamba sasa baada ya hapo amekaa katika hali ya ujane kwa miaka 84. Yaani kwanza umri wa mtu wa miaka 84, jamani, si ni mzee kweli kweli? Kwa hiyo tukichukua ile 84 tukachukua na ile 7 ya kwenye ndoa tunapata miaka 91, si ndio? Sasa huyu mwanamke kama aliolewa akiwa na miaka 15 tuchukulie, kwa hiyo leo hapa atakuwa na miaka mingapi? Kama 106 hivi, si ndio? Wakati taarifa zake zinaandikwa ana miaka 106. Ni bibi kweli kweli, ni mzee kweli kweli. Sasa Biblia inatuambia kwamba huyu katika kipindi chote cha hii miaka 84 ilikuwa kazi yake ni kuomba usiku na mchana hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye ni mjane wa miaka 84.
Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Unaweza ukaona jinsi ambavyo mazingira aliyokuwa nayo huyu bibi. Yaani yeye alikuwa ni mtu wa kanisani. Ina maana kwa namna moja au nyingine alikuwa ametengwa na ndugu zake. Alikuwa na maisha fulani ya upweke. Alikuwa na maisha fulani ya kujitenga. Yeye yuko anamtafuta Bwana usiku na mchana kwa miaka 84. Halafu anafunga, anaomba. Na kuomba kwenyewe ilikuwa ni msisitizo ili kwamba huyu Yesu aliyeahidiwa aje azaliwe, mkombozi aliyeahidiwa na Mungu, tunataka tumuone. Kwa hiyo fikiria, kwa miaka 84 unaombea jambo hilo hilo. Unajua watu wakikusikiliza, kama mtu amekaa pembeni anakusikiliza unaomba, mwaka wa kwanza umeomba, mwaka wa pili umeomba, miaka 10 imepita, miaka 20 imepita, leo inafika miaka 84. Hivi watakutafsirije? Watasema huyu ana shida kidogo kichwani, si ndio? Anaombaje kitu hicho hicho kila siku? Yaani yeye ni hicho hicho anaomba kwa ajili ya mkombozi wa Israeli, anaomba Bwana mlete mkombozi wa Israeli, hicho hicho kwa miaka 84. Kibinadamu ni kitu ambacho kinaonekana hakiwezekani, kinaonekana ni kigumu, watu hawawezi kukuelewa, watu watakuona umechanganyikiwa. Lakini ndivyo alivyofanya huyu mwanamke, kwa sababu Bwana alikuwa ameweka mzigo ndani mwake. Bwana alikuwa ameshasema kwamba anatakiwa huyu aje. Kwa hiyo alipaswa aendelee kung'ang'ana kwenye maombi, aendelee kung'ang'ana, kung'ang'ana ili kwamba yale maono, ile ahadi ifike mahali pa kuwa kweli na halisi, na Israeli waweze kuiona ya kwamba Yesu amezaliwa, Yesu amekuja duniani, mkombozi amekuja duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niseme yako mambo ambayo yanahitaji maombi ya king'ang'anizi. Una uhakika kabisa ni Bwana amesema, una uhakika kabisa ni Bwana amekuonyesha, una uhakika kabisa, lakini inahitaji maombi ya king'ang'anizi. Na Mungu anawatafuta watu walio tayari kuomba haya maombi ya kung'ang'ania ambayo yatasababisha mambo yatokee. Iwe ni kwenye familia, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye nchi. Mungu anatafuta watu walio ving'ang'anizi, ambao hawatachoka, ambao hawatakata tamaa, alimradi wameshajihakikishia kwamba hili ninaloliombea Bwana amesema, Bwana alinionyesha, Bwana aliniambia, nitaomba mpaka nilione linakuwa halisia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hakutakuwa na vitu vya kukatisha tamaa, vitakuwepo. Vitakuwepo. Mwili utakwambia umechoka. Fikiria huyu alikuwa anafunga na kuomba. Kufunga na kuomba kwa miaka 84, jamani, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Sisi wenyewe ni mashahidi. Ukifunga tu tunapigaga zile 40, tukifunga ile 40 unausikia jinsi ambavyo mwili unaonekana umechoka. Sasa huyu kwa miaka 84 halafu anaombea jambo lile lile. Kwa hiyo mwili wenyewe tu ulikuwa una uhalali wa kumwambia, Bwana, umetutesa vya kutosha. Hebu achana na hili jambo, fanya jambo lingine. Kwani hakuna mambo mengine ya kufanya? Ni hili hili tu, ili naona haliwezekani. Au yamkini hukumsikia vizuri Mungu, hukumuelewa, nafikiri hukumuelewa Mungu, lakini yeye alijua, amemwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme Mungu yuko tayari kufanya, lakini usifikiri adui ataachilia kirahisi rahisi. Inahitajika maombi yako ya king'ang'anizi ili aweze kupondwa vema kichwa chake kisawasawa. Atakapopondwa vema kichwa chake, ndipo hapo atakapoachilia. Alafu akiachilia, mambo yataonekana, mambo yatatendeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme, inawezekana leo hapa upo ambaye Mungu kuna mambo ameshasema na wewe. Anaweza kuwa alishasema na wewe kwa ajili ya kanisa. Yamkini kuna picha ambayo Mungu alishakuonyesha miaka kadhaa ya kanisa. Yawezekana kuna mambo ambayo Mungu amekuonyesha kwa ajili ya familia yako, au kwa habari ya biashara, akakuonyesha namna ambavyo unakwenda kuwa mtu mkuu sana sana ukiwa una biashara yako kubwa. Au yamkini amesema na wewe kwa habari ya mume, kwa habari ya mke ambaye leo anaonekana hajamjua Mungu, lakini anakuonyesha jinsi ambavyo anakwenda kuwa mtumishi wa Mungu mzuri kabisa. Au Bwana kuna yani maeneo mbalimbali Mungu anaweza kuwa ameshakuonyesha kwa habari ya watoto wako, na hata leo ukawaona kama vile ndio wamezidi kuwa wabaya wabaya wabaya. Lakini nataka kusema hivi, leo Mungu anasema unatakiwa uliamini neno la Bwana. Liamini neno la Bwana. Mwamini Bwana kile ambacho alisema na wewe. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu katika kutenda. Ni mwaminifu. Kwa hiyo sasa liatamie hilo jambo kwa maombi. Kuwa na maombi ya king'ang'anizi. Uwe na maombi endelevu, maombi ya kuto kukata tamaa, maombi ya kuto kuchoka mpaka uone jambo limetokea. Kuna wakati Paulo akasema kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini akasema wako wengi wanipingao. Kwa hiyo usifikiri kwamba shetani amelala. Mara zote hataki kuona ya kwamba mambo ya Mungu yanafanikiwa. Anatamani ikiwezekana kwamba tumuone kama vile Mungu wetu ni muongo. Lakini Mungu hajawahi kuwa muongo hata siku moja. Mungu ni mwaminifu, na siku zote amesema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Lakini Lakini anatafuta watu ambao watafanya nao kazi, ambao watasababisha yale aliyoyasema yaje kwenye uhalisia, yale aliyoyasema yafike mahali yaonekane, yatimilizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba haya maombi ya Hana alivyokuwa akiomba huyu bibi kwa miaka 84 ndiyo haya yaliyokuja kuweka utayari kwa Mariamu hata alipotembelewa na yule malaika kuweza kukubaliana na mpango wa Mungu wa kutumiwa kwa ajili ya kumleta mkombozi. Ni yale maombi yaliyokuwa yameombwa kwa miaka mingi sana. Leo anakuja anazaliwa Mariamu. Mariamu amekuja kuzaliwa wakati yule bibi anaendelea na maombi. Anaendelea na maombi. Ndipo anakuja kuzaliwa. Sasa na wewe jambo lako, kwani Mungu amekutajia mwaka na tarehe anapokwenda kulitimiliza? Mara nyingi huwa hasemi, anatuonyesha tu, si ndio? Sasa ng'ang'ana. Ng'ang'ana ili kwamba uweze kufikia. Mungu atoe njia, Mungu afanye mlango. Hata Waswahili tu wanasema atafutaye hachoki, akichoka ameshapata. Sasa wewe hujapata, unachoka, unachoka nini? Afu tunapochoka, tunapokata tamaa, shetani anafurahia kweli, maana ametuweza. Tumezuilia mpango wa Mungu kutimia kwenye maisha yetu. Sasa twende katika hiyo Injili ya Luka tukamwangalie Mariamu. Luka sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Tunamwona hapa Mungu anamtuma malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ni mjumbe ambaye mara nyingi Mungu alikuwa anapenda kumtumia kwa ajili ya kupeleka taarifa au ujumbe kwa watu wake. Ni huyu Gabrieli ndiye ambaye alitumwa kwa Danieli. Alitumwa kwa Danieli mara mbili. Kipindi ambacho Danieli alikuwa ameona maono akawa hayaelewi, alitumwa Gabrieli akaja kumwelewesha yale maono. Lakini kipindi ambacho Danieli alikuwa anaomba, alivyokuwa amefunga zile siku 21, tunaona ni Gabrieli ndiye ambaye alitokeza pale anamletea taarifa na majibu ya maombi yake. Lakini tunamwona pia Zakaria. Zakaria wakati akiwa hekaluni, Gabrieli alimtokea kumweleza jinsi ambavyo Mungu amesikia maombi yake na mke wake anakwenda kupata mtoto wa kiume Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunamuona leo Gabrieli ametumwa kwa huyu dada, kwa huyu mwanamwali ambaye alikuwa anaishi kule Nazareti iliyoko Galilaya. Twende mstari wa 27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona huyu malaika aliyetumwa kwa Mariamu amekuja ana ujumbe. Tukimwangalia Mariamu tunamuona ni binti, ni mwanamwali. Biblia inasema ni binti bikira. Alafu inasema alikuwa ameposwa na Yusufu. Manake kama alikuwa ameposwa na Yusufu, Yusufu alikuwa amepeleka mahali kwa wazazi wake Mariamu. Wazazi wa Mariamu walikuwa wameshapokea posa, wamepokea mahali. Wazazi wakipokea posa, si ndio tunasema mtu ameposwa? Kwa hiyo wazazi walikuwa wameshachukua pesa, wamekula pesa, wanasubiri harusi, binti yao aweze kuolewa na kijana anaitwa Yusufu. Sasa siku hiyo binti wa watu yuko ndani, sijui wazazi wake walikuwa wameenda wapi, sijui ilikuwaje, yuko ndani anashtukia mwanamume huyo amekuja, ana taarifa za ajabu. Kwanza anaingia na salamu ambayo hajawahi kuisikia. Akashituka, hii ni salamu ya namna gani? Anaambiwa salamu, wewe uliyebarikiwa, umepata neema. Akashangaa, hii ni salamu ya namna gani? Baada ya kuwa ameshangaa, ndipo tunaona malaika akamtia moyo na akaanza kumpa ule ujumbe aliyokuwa amepewa na Mungu kumletea huyu dada. Ujumbe ulikuwa ni mzuri, lakini ulikuwa ni ujumbe mgumu. Ni ujumbe mzuri, lakini ni ujumbe mgumu. Sijui kama leo wewe ndio ungeletewa huo ujumbe, ungeupokea kweli inavyostahili? Na kwamba Mungu ndio amekutaka wewe sasa uhusike kwa ajili ya kutimiliza mpango wake, ungeliweza kuupokea? Unajua leo tunakimbilia tu kusema ni kweli amebarikiwa mwenzetu, alipata neema, alipata neema, lakini haukuwa ujumbe mwepesi, watu wa Mungu. Haukuwa ujumbe mwepesi, ulimsababishia kumletea maswali magumu. Japokuwa ulikuwa ni ujumbe mzuri, unamwambia kwamba huyo mtoto atakayemzaa atakuwa ni mkuu. Cha kwanza anamwambia atakuwa ni mkuu, atakuwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sasa hapo unajiuliza, sasa tena Daudi anahusikaje tena kuwa baba yake hapa? Alafu unaambiwa ni mwana wa aliye juu. Anamwambia ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sasa ukimtafakari kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa namna gani, yani kibinadamu hauipati picha ile. Yani unachanganyikiwa tu, unapata maruweruwe, huelewi ni mtoto wa namna gani huyu atakuwa. Maana sijawahi kumwona mtoto wa namna hii, sijawahi, sijamsikia. Sasa anaambiwa huyu ndiye ambaye unakwenda kumpata huyu mtoto. Sasa kwa hiyo lazima alikuwa na maswali mengi kwamba sasa mimi nimeshaposwa, itakuwaje? Wazazi wangu wameshachukua mahali, leo nionekane ni mjamzito, itakuwaje? Kwa yule kijana Yusufu itaonekana kabisa kama Mariamu sio mwaminifu, lazima kumbe alikuwa na mwanamume mwingine ndio amepata ule ujauzito. Alafu na kwa wazee, wazazi ambao wamepokea mahali, unafikiri watajisikiaje kwamba umetuaibisha, ndio umetufanya nini sasa sisi? Unajua tulishakula mahali ya kijana Yusufu, sasa imekuwaje? Kwani huu ujauzito ni wa Yusufu? Hapana. Ehe, ni wa nani? Oh, habari za Roho Mtakatifu. Tangu wamezaliwa hawajawahi kusikia kitu kama hicho duniani.
Kwamba kuna Roho Mtakatifu anasababisha watu wanapata mimba. Yaani unajua ilikuwa ni wakati mgumu kwa Mariamu. Kilikuwa ni kipindi kigumu mno mno mno. Na jamii sasa, jamii inamuonaje sasa? Jamii itamtazamaje huyu dada na tumbo lake? Itasema mtoto wa fulani ametuaibisha kijiji kizima, ametuaibisha, ametuaibisha kabisa. Wapo na wale ambao walikusanywa, waliitwa siku ile kwenda kupokea mahali. Leo tena wanaona mdada huyo ni mjamzito. Yaani ametuaibisha, ametuharibia kijiji chetu. Haikuwa rahisi. Lakini pia akijiuliza, huyu mtoto asiyekuwa wa kawaida huyu nitamleaje? Nitamlealeaje huyu mtoto? Naambiwa huyu mtoto ni mwana wa Mungu aliye juu. Anapewa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Anapewa kumiliki Yakobo. Sasa huyu mtoto mimi nitamlealeaje? Kwa hiyo lazima alikuwa na hali ya kufadhaika, alikuwa na hali ya kushuka moyo. Akajitia tu nguvu, akamuuliza malaika, litakuwaje jambo hili? Maana mimi sijui mume. Malaika ndio akamwambia kwamba, malaika akamjibu kwamba huyu Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Mstari huu uko mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Tunamwona hapa Mariamu anaitikia kwa unyenyekevu. Anaitikia kwa unyenyekevu kabisa. Anasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka. Kwa hiyo baada ya Mariamu kukubaliana na mpango wa Mungu, ndipo hapo kweli Mariamu alipokea ujauzito, alikuja akazaa mtoto mwanamume kama ambavyo malaika alisema. Na hapa tunapomuona Hana huyu anaongelewa Hana, ni wakati ambapo sasa Mariamu amemchukua mtoto wako na Yusufu, wanampeleka hekaluni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Anaibuka yule bibi aliyekuwa usiku na mchana halali, anatoka anakuja kushuhudia na kueleza habari za huyu Bwana Yesu, jinsi ambavyo alishaelezwa na Mungu. Anaibuka Simoni naye anaambiwa, alionywa kwamba hautaona mauti mpaka uje umemuona Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu amekiombea miaka 84 ndipo anakuja kuona kwa uhalisia. Anaona imekuwa kweli, anaona imetokea. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anatafuta watu walio tayari kuomba bila kukata tamaa. Mungu anatafuta watu walio tayari kuomba bila kukata tamaa, ili wasababishe mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida yatokee kwenye maisha yao binafsi, lakini yatokee kwenye familia, yatokee kwenye shughuli zao za kila siku, na yatokee katika kanisa. Hayatatokea mambo makubwa kama hakuna watu walio tayari kuomba kwa mwendelezo wa bila kukata tamaa. Tunatamani kuona kanisa linakuwa na uamsho. Tunatamani kuona kanisa linajaa. Haitatokea mpaka hapo tumekuwa na maombi ya bila kukata tamaa. Shetani mara nyingi huleta vitu vya kutukatisha tamaa. Analeta vitu vya kutukatisha tamaa ili tu kutufanya tusiendelee na kung'ang'ana na kumtaka Bwana, hatimaye tuyaone matokeo. Lakini nataka niwaambie, tukisimama kwa uaminifu, Tuking'ang'ana na Bwana, Mungu ni mwaminifu. Zile ndoto ambazo alikuonyesha Bwana, yale maono yote ambayo Bwana alishakuonyesha yatatimia tu pale utakapong'ang'ana kwenye maombi, si vinginevyo. Ng'ang'ana kwenye maombi, kumdai Bwana, kumkumbusha Bwana, kuharibu kila vizuizi, kuharibu chochote kinachoinuka. Mungu ni mwaminifu, atafanya, lakini ipo gharama ya kulipa, na sio gharama ndogo. Ipo gharama ya kulipa. Acha wengine waseme umechanganyikiwa, huelewi unafanya nini, lakini alimradi unajua unachokifanya, unajua Bwana amesema, unajua Bwana amekwambia. Usikate tamaa, ng'ang'ana, uwe king'ang'anizi. Mungu ni mwaminifu, anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa hata tukiomba kwa ajili ya taifa. Ninakwambia ng'ang'ana, usikate tamaa. Mungu wetu anaweza, anaweza kufanya. Hapa malaika anamwambia hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ni jambo gani hilo ambalo unafikiri Mungu hawezi? Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kuomba kwetu kwa king'ang'anizi kutasababisha uingiliaji kati wa Roho Mtakatifu, kutasababisha uingiliaji kati wa nguvu za Mungu. Ni pale Mungu akishaingilia kati, Roho Mtakatifu akaingilia kati, mambo yatatokea, yatafanyika. Yatakuwa kuwaje? Sio juu yako kujua. Wewe ng'ang'ana tu kwamba itakuwa, inakwenda kuwa, siku moja itakuwa hivi. Wewe endelea kukiri na ukiendelea kuyadai katika maombi, Mungu ni mwaminifu, anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusome ile Injili ya Luka sura ya 18. Luka sura 18 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Na Warumi 12 mstari wa 12. Warumi 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Tunatakiwa kusubiri, lakini tunatakiwa kudumu katika kusali. Na ile Kolosai sura ya 4 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Kwa hiyo tunaona kwamba leo mkazo mkuu, kitu ambacho Bwana anaweka msisitizo, ni kwa habari ya maombi, ni kwa habari ya kudumu katika maombi, lakini ni kwa habari ya kuona kwamba yako mambo ambayo kwa akili zetu za kibinadamu ni kama hayaeleweki, lakini alimradi yametamkwa na Bwana, alimradi Bwana amesema, sisi tunapaswa kung'ang'ana, tunapaswa kung'ang'ana, tunapaswa kumwambia Bwana ili kwamba yaje yafike mahali pakuwa halisi, yatokee. Kwa hiyo wewe kama Bwana amekwambia dada Veronica kwamba utakuwa milionea, ndiyo leo ukituambia hapa tutaona kama unacheza, lakini si Bwana amesema. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, Kazana na maombi na ukifata maelekezo ya nini Bwana anakutaka ufanye. Kwa hiyo tunatakiwa pia kuwa uaminifu pia katika kufuata maelekezo ili tukasababishe mambo yaweze kutokea. Omba na ufate maelekezo. Kila ambacho Bwana anakuambia ukifanye, kifanye ili kikasababishe jambo kutokea. Kwa hiyo tunaona kwamba Hana alikazana kuomba. Alivyoomba Mungu akamtumia nani? Mariamu. Mariamu akaja akatimiliza, tayari ukombozi ukapatikana. Yesu akaja duniani. Sasa wewe katika jambo lako Mungu anamtumia nani? Hujui. Lakini linafanyika fanyikaje? Hujui. Wewe ng'ang'ana zile nguvu za Roho Mtakatifu. Ashukuriwe Mungu, tumejazwa Roho Mtakatifu. Sasa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio itakayokuwezesha, ndio itakayokuongoza, ndio itakayokufundisha, ndio itakayokuelekeza nini cha kufanya. Wewe uwe mwaminifu sasa kufanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuambia kufanya. Akikwambia fanya hivi, fanya. Nenda huku, nenda. Tuwe waaminifu. Usiseme kwamba watanionaje, nitaonekana kuwa mjinga. Kuna mambo mengine ukubali kuwa mjinga ili mwisho wa siku Bwana aonekane, Bwana atende kwa utukufu wake. Lakini ukitafuta tu kwamba ustaarabu, mambo yaende kama ambavyo unafikiri kwa akili yako, hayatatokea. Amua kumwamini Mungu, amua kumtii Mungu, amua kufuata maelekezo na uombe bila kukoma. Usikate tamaa. Huyu Hana awe kielelezo chako. Miaka 84 amekaa kwenye magoti, mwisho wa siku jambo limetokea. Sasa sisi tunaomba mwezi mmoja, tunatupilia mbali. Yaani tuna vitu vingi ambavyo Mungu alituambia watu wa Mungu. Tuna vitu vingi. Hebu leo kila mmoja karudi kwenye dayari zake. Yaani tuna vitu vingi ambavyo Mungu alishatuambia. Unaomba wiki moja, unasema nafikiri hili labda sikumsikia Mungu vizuri, unaachana nalo. Siku nyingine Bwana anasema na wewe kitu. Anaposema tunakuwa na moto, tunakuwa na moto, tunaomba, tunaomba, baada ya siku mbili tatu, mbona sioni hata kama mwelekeo? Kama vile Elia alivyokuwa anauliza, jamani kule wingu linaonekana, anaambiwa hamna kitu. Mbona na mimi sioni hata dalili? Unasema hii nini sasa hii? Unaachana nalo. Kwa hiyo yani tumeachana navyo vingi vingi vingi. Sasa ni sisi tumemzuilia Mungu asifanye, sio kwamba Mungu ameshindwa kufanya. Sasa hebu turudi tukaangalie vile ambavyo Bwana alisema na sisi, tukaanze tung'ang'ane navyo, komaa navyo kwenye maombi. Mkumbushe Bwana, Bwana ulisema, wewe ni mwaminifu. Ninaomba Bwana onekana katika hili, ukalifanye kwa ajili yako na kwa utukufu wako. Mungu anakwenda kufanya, na hatimaye tutarudi kumshukuru, tutarudi kueleza na kusimulia makuu kama alivyofanya Hana binti Fanueli. Na Mungu atubariki.